Pamekuwa na hii changamoto ya makanisa kuwa mengi of course, lakini pamekuwa na hii changamoto ya makanisa kuwa na tofauti za kimafundisho, na pamekuwa na hii tofauti ya makanisa mengine kujihesabia haki kuliko mengine. Of course najua hii ni sensitive matter ambayo inahitaga hisia mchanganyiko, mixed feelings wanasema, hisia mchanganyo. Lakini ni ambacho niko nacho against ni ile kuangalia watu wote kusema dhehebu lile wale ni kuni za jehanamu, dhehebu lile wale hawako vizuri. Tuko busy ku point fingers. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba ni wazima kabisa. Kwa majina naitwa Branly Madati, na kwa neema ya Mungu natumika na huduma ya Purpose Discovery ambayo lengo lake kuu ni kuwasaidia vijana kugundua kusudi la kuishi kwao, ambalo kusudi hilo lipo ndani ya Kristo. Na tunatumia approach ama tools za active evangelism, mental health support pamoja na leadership empowerment kuwasaidia vijana kubaki kwenye kusudi kuu la kuishi kwao. Nimepata neema ya kuhojiwa leo na kujibu maswali tena, as it has been happening many times, most of the times. Swali ambalo nimeulizwa leo ni nitoe mtazamo wangu kuhusu madhehebu mbalimbali na madhara yake katika mwili wa Kristo. Nafikiri nimeshaulizwa swali close na hili wakati fulani uliopita, lakini nafikiri leo tena nimeulizwa kwa mtazamo wa tofauti kidogo. Sasa nitaanza tena na kazi ambayo Mwokozi alikuja kuifanya. Ninachokifahamu mimi ni according to John 3:16, Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. So the basic work, the basic assignment Yesu alikuja kuifanya duniani ni kututoa kwenye the darkness kingdom, ufalme wa giza. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo alikuja kufanya. Maandiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujue Mungu wa kweli na Kristo mwanao uliyemtuma. Sasa ndugu mtangazaji, katika hili swali ambalo ameniuliza na katika kutaka kujua nini napaswa kuaddress, nikagundua pamekuwa na hii changamoto ya makanisa kuwa mengi of course, lakini pamekuwa na hii changamoto ya makanisa kuwa na tofauti za kimafundisho, na pamekuwa na hii tofauti ya makanisa mengine kujihesabia haki kuliko mengine. Of course najua hii ni sensitive matter ambayo inahitaga hisia mchanganyiko, mixed feelings wanasema, hisia mchanganyo. Lakini mimi nataka kuwa mkweli sana. Sasa mimi mtazamo wangu, ninajua kuna fundisho kuu la wokovu, and of course ninajua makanisa yanatofautiana katika fundisho kuu la wokovu ni nini. Nini mtu anafanya kuupata wokovu, nini mtu atafanya kuupoteza wokovu, na wapo wanaosema mtu aweza akaupoteza wokovu. Well and good. Mitazamo ni mingi. Huu ni mtazamo wangu mimi, naomba nisipigwe mawe kwa mtazamo wangu, ni mtazamo wangu mimi kama mtu kwa uelewa wangu wa neno, na ndio maana pia kuna comment section ambao unaweza ukatoa mawazo yako ni nini. So jambo la kwanza, ninaamini Yesu alikuja kwa ajili ya mtu, a specific individual regardless of their religious background. Yesu alikuja kwa ajili ya mtu bila kujali ametokea wapi. Ninaziangalia kama dini kama namna ya wanadamu wamekuwa wakitafuta kurejesha uhusiano wao na Mungu. Alafu naangalia wokovu kama mpango wa Mungu kurestore mahusiano yake na wanadamu. By saying that, najaribu kusema ya kwamba sina shida na madhehebu as long as yamestiki kwenye kweli ya neno la Mungu. Dhehebu linalofundisha ukweli wa Kristo, kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kufa kwake, kufufuka kwake. Dhehebu linalofundisha wokovu wetu kupatikana katika Kristo Yesu wa kweli, Mimi sina shida nao. Tukienda kwenye nitty-gritty the doctrine, kuna vitu tunaanza kupishana huko vidogo vidogo ambapo mimi sitaki kwenda sana huko. Lakini sasa nataka nilijibu hili swali, yamkini kama nimelijibu with a very huge overview, lakini nataka nitoe mfano wa huduma yetu Purpose Discovery ambao sisi tumekuwa tukifanya. Kwanza, we are a non-denominational ministry. Two, we are evangelical. Sasa naomba nielezea maneno mawili. Non-denominational ni kwa maana ya kwamba sisi hatufungamani na kanisa ama dhehebu. Evangelical kwa maana ya nilitafuta maana ya neno evangelisti. The literal meaning of the word evangelisti inasema evangelisti anaitwa an enthusiastic advocate, ni wakili mwenye furaha kuelezea habari fulani. An enthusiastic advocate. We evangelical kwa maana ya kwamba tuna furaha furifuri kuzielezea habari za ufalme wa Yesu Kristo. Tunaamini katika msingi wa neno la Mungu. Sasa approach ambayo sisi tumekuwa tukiitumia, sisemi is the best, lakini sisi tumekuwa tunahusika na watu wote. Nature fellowship zetu here at our center, tuna fellowships every Thursday, tuna fellowship every Friday. Nature fellowship zetu sisi tunamkaribisha mtu yeyote, ila akija hapa hatutaki kujua ametokea wapi, tunamfundisha kweli neno la Mungu, na akishaokoka tunamkabidhi kwa system tulizozitengeneza, watu wa kumsimamia, wa kumsaidia kukua. Kuna mtu anavyosikiza ananiuliza, kwa mnaomsaidia kukua anaenda kusali wapi? Kwa sababu we are very much concerned na anasali wapi as a Sunday ritual ya kila Jumapili. Hatuko concerned na mahusiano yake na Mungu ya kila siku. Kwa sisi concern yetu ni kumsaidia kukua kila siku. Najua hapo tunaweza tukapishana pasipo kujali sana kule anakoendaga Jumapili. Tunajali anakoendaga, lakini nataka niseme hivi, kufupisha huu mjadala. Nataka niseme hivi, watu wa Mungu, tukiwajenga watu katika kweli ya neno la Mungu, tukawa expose katika reality, uhalisia wa neno, tutafika mahali pa wao kupambanua jema na baya. Tutafika mahali pa wao kupambanua lililo sawa na lisilo sawa. Nitatolea mfano. Kwa neema ya Mungu, early this year I led someone to Christ. Nilimwambia habari za Yesu na akakubali kumpa Yesu maisha, na amekuwa akienda kwenye huduma fulani ya mtumishi ambaye anafanya vizuri kwenye utumishi. Lakini katika maongezi yetu kuna namna akawa ananiambia, ndugu yangu, kuna kitu kinahubiriwa, mbona naona kama tunapishana? And of course mimi naenda kwenye kanisa la Kipentecost, na hata kwenye huduma ambako alikuwa anaenda ni huduma ya Kipentecost of course, lakini kuna doctrine zikifundishwa unaona kabisa mbona kama hapa tumepigwa. Kwa nini amekuwa na maturity ya kuona hapa kuna utofauti? Ni kwa sababu amekuwa exposed kwenye uhalisia wa neno la Mungu. Anafika mahali anaweza akatofautisha neno la Mungu na mitazamo binafsi. Kwa kusema hilo, nisiwe muongo, siwezi kuaddress very direct swala la madhehebu. Mimi alinipi shida mtu ana belong wapi, mtu anaenda wapi. Kinachonipa shida ni mahusiano binafsi na Mungu, kwa sababu mtu akisha kuwa exposed kwenye ukweli wa neno la Mungu anaweza akafika mahali pa kuanza kutell kwamba no, hii fellowship niliyopo sio sawa. Kwa mimi ninaamini regardless of what watu wapo kwenye sehemu gani, kazi yetu ni kureveal ushuhuda wa Kristo, kazi yetu ni kureveal ukweli wa neno la Mungu kiasi cha wao kufika mahali kusema no, I think this is wrong. Kwa mimi approach yangu haijawa kumwambia Bwana asifiwe, umeokoka, huko uliko ni Misri, amia Kanani. Kuna watu wana develop resentment, wanaanza kupata ukakasi, yaani ndo leo nimeokoka leo kuko huka ni kwama ile kanisa. Kwa mimi approach yangu huwa ni kufanya discipleship intensive, kuwasaidia kuelewa kiasi kwamba wanafika mahali wanasema hivi, pale nilipo si sawa. Sasa twende taratibu. Kuna vitu maandiko yanasema na nataka tuvipitie. Kwa nini ninaamini katika deep exposition ya neno la Mungu, kumreveal mtu katika ukweli wa Kristo aweze kufanya maamuzi? Ni kwa sababu, naomba nitoe mfano. Nilikuwa sehemu fulani miaka ya nyuma nikiwa mdogo, unaoneshwa, nishaenda sehemu moja wakatuonesha filamu ya Yesu. Wakatuonesha filamu ya Yesu, walituonesha ile, unajua filamu za Yesu ziko tofauti tofauti. Kuna ile Yesu Pigwa pigwa, yani pigwa pigwa mbaya. Alafu mtu akishaona Yesu amepigwa, anasikia uchungu, analia, "Ah, nimechoka mimi, nimechoka na dhambi, yani Yesu alipigwa hivi," aenda anaokoka. Alafu akishaokoka, akisahau kipigo cha Yesu, anarudi dhambi. So nika realize yamkini wapo kupitia zile filamu za Yesu waliokoka kweli, ninakubali. Lakini nika realize kanisa linahitaji fundisho, halihitaji msisimko wa Pepsi. Linahitaji fundisho la kweli la neno la Mungu, sio kitu cha kuwasisimua watu. Kwa nini nasema haya? Nasema ili sisi tunaofanya uinjilisti, Mungu atupe neema ya kuwa na namna za kuwafikia watu, not as a religious duty, not as a tradition, lakini kuwafikia kwa upendo wa Kristo. Yesu anasema if he is lifted, he will draw men to himself. Akiinuliwa yeye atawaleta watu kwake yeye mwenyewe. Lakini changamoto, tumeamplify tamaduni, uzuri wa makanisa. Tunazungumzia uzuri wa makanisa kuliko uzuri wa Yesu. Lakini kwa mfano katika nchi, sitataja nani ni nani, mimi with all confidence, kuna watu, let's say with all confidence, I'm sorry, I don't know this ita sound vipi kwa watu wengine. Kuna watu hawako ndani ya Pentecostal spheres, lakini wanahubiri injili ya kweli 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 na watu wanaokolewa. Yamkini kuna doctrine tunapishana humo ndani ambazo Mungu awasaidie, ila nia yao ya kuhubiri injili kweli kweli ni nia dhahiri na ni watu wamekuwa na mchango mkubwa kwenye hii nchi. Lakini labda nikisema hivi tutaanza kubishana kithiolojia, tutaanza kubishana kimtazamo, na mimi sitaki kwenda huko, ila mimi nachokiamini, kwa mfano nimesema approach yetu sisi, every Friday and Saturday we invite young people. Sisi watu tunaodeal nao ni vijana wadogo, tuna expose kwenye neno la Mungu, tunawatia moyo, tunawatia moyo. Wengine ni process ya miaka miwili mitatu, baadaye anasema yes, nataka kuokoka. Akiokoka tunamtengenezea mfumo wa kuendelea kumjua Mungu. Labda alikuwa kanisa fulani, baadaye anasema "Ah, lakini pale kanisani mbona kuna kitu sifeel," una recommend sasa, nafikiri kanisa fulani itakusaidia kukua kiroho. Lakini ni ambacho niko nacho against ni ile kuangalia watu wote, kusema dhehebu lile wale ni kuni za jehanamu, dhehebu lile wale hawako vizuri. Tuko busy ku point fingers.